Mambo vipi? Naitwa John Wiz Classic, unaweza kuniita Mchaga ni siku ambaye utakuwa hujakosea. Leo nimekutana na mwanadada ambaye anafahamika kama Angel Nyigu. Yeye ni dancer from WCB. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumzia. Kikubwa ni kazi yake ambayo anafanya, lakini pia maisha yake kwa ujumla, au sio? Mambo Angel?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Tuanze na jina lako Angel Nyigu. Tunatamani kufahamu Angel Nyigu ni jina lako halisi ama ni jina la kazi?
Jina langu halisi.
Jina lako halisi.
Halisi kabisa.
Aha, poa.
Yeah.
Angel Nyigu, tunatamani kufahamu ulipata vipi mchongo wa kuingia WCB?
Ilikuwa ni muda, ilikuwa kipindi cha Kwendalini, alikuwa anatafuta dancers kipindi kile, na akawa anataka dancers wa kike. Nikatafuta mimi na mtu ambaye alikuwa amempatia jukumu la kutafuta dancers. Na nikaenda pale kama dancer wa Kwendalini. And then after that nikaanza kufanya kazi na wasanii wengine pale pia.
Tunatamani kufahamu kutoka kwako, watu wamekuwa wakiongea sana ambao wanakufuatilia. Bwana Angel Nyigu anavaa nusu uchi, anacheza nusu uchi na vitu vingine kama hivyo. Wewe kama Angel unazungumziaje ukiangalia wewe ni mtoto wa kike lakini pia una familia na I hope so una wazazi. Unaizungumziaje hilo?
Tu sijawahi kukaa uchi nikiwa nacheza. Lakini mara nyingi ninachokicheza huwaga kina relate na mazingira. Kama sijawahi ya labda kusema niende eti nimekaa barabarani nikavaa uchi nikaanza kucheza. Mara nyingi labda nikiwa nimevaa maybe swimming costume au kipants kifupi, unaweza kuta niko swimming pool ama beach ama somewhere ambayo ina relate na mazingira. Au labda nikiwa nimecheza maybe na taulo. Kuna watu wanapanda stejini wana perform na taulo. So ni kitu ambacho mimi najaribu tu kuweka sawa kwamba kumbe hata hivi naweza kufanya, lakini sio kwamba ninakuwa na mafikirio mengine au malengo mengine ya kufanya hicho kitu, hapana. Na sidhani kama nguo zangu zinakuwa awkward kivo, cause sidhani kama inakuwa ni too much, yani too much labda inatoka nje ya maadili sana. Sometimes yeah, kutokana na maybe kuna baadhi ya I mean dancing zinahitaji uwe more sexy. Hazihitaji tu uvae kila siku maybe nguo ambayo itakustill mwili mzima. Kuna nguo inabidi iendane na nyimbo labda na huyo sex ambayo inabidi ufanye. So mimi ninafanya kutokana na kazi. Na kwa kuwa mimi ninafanya naamini ninachokifanya ni kazi tu. So mimi sioni cha ajabu au sioni kibaya. Na kila mtu ana opinions zake za anaweza apende kitu au asipende. So kawaida tu.
Familia na wazazi wanalizungumziaje hilo?
Familia yangu sometimes nikifanya kitu kikiwa too much napewa comment kwanza, usifanye kitu fulani hivi, wewe uko vizuri tu, uko sawa, kwa sababu wananiamini kwenye talent yangu na wameniruhusu kufanya kitu ninachofanya. So nikifanya ambacho kinakuwa too much, wananirekebisha kama member of family, wananiambia bwana usifanye hivi, labda fanya hivi, fanya hivi. So yeah.
Tunatamani kufahamu pia ni changamoto gani ambazo unakutana nazo labda kwenye DM, ukizingatia wewe ni mtoto mzuri, mrembo na vitu vingine kama hivyo. Changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto, wewe unategemea nikwambie labda natongoza sana. Hiyo ni changamoto ya kawaida kwa mtoto wa kike yoyote yule, tena especially kwa unayefanya vitu ambavyo vinaonekana sana kwa wanaume na vinakuwa tempt kidogo. So ni kawaida kupata hizo DMs ambazo mtu labda anakutongoza, lakini ni kawaida, ni maisha ya kawaida. So mimi nachukulia tu kama kawaida, ni kitu normal.
Haya, WCB pale kuna mtu yote ambaye asha ku approach something like that, kukutongoza nini, atakatoke na wewe?
Yeah, lakini siwezi nikasema nani kwa sababu hiyo kidogo inakuwa iko private. Hata mwenyewe sijawahi kusema na mdate nani, nafanya nini, so hiyo kidogo inakaa private, lakini yupo au naweza kusema wapo.
Kwa hiyo uliwachomolea?
No.
Angel, wewe mapenzi unapa nafasi ya ngapi katika maisha yako?
Mapenzi yana nafasi kubwa lakini ya tofauti. Hawezi yakaingia kwenye maisha yangu ya kazi. Mapenzi lakini yana nafasi kubwa sana, kubwa sana. Lakini kwa sasa nimeyatupa mkono kidogo.
Unaniambia kwamba uko single?
Yeah, of course niko single.
Ila umeniambia kwamba kuna baadhi ya watu au wakaka ambao umesha date nao pale WCB. Unaweza kumention hata mmoja, hata mmoja.
No. Mi, ujue sometimes the industry waga ina confuse watu wa Tanzania au wa Instagram wanapenda sana kuona udaku, labda tuseme kama hivyo mtu anamdate mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Kwa hiyo mimi sitaki kutumia labda mahusiano yangu yawe kama kiki kwenye kazi yangu. So nitaweka mahusiano yangu yawe private mpaka nitakapokuwa free mwenyewe bwana. Sasa Naweza nikawa open, lakini kwa sasa kweli niko single.
Angel anapenda mwanaume mwenye sifa zipi sasa? Kwa mfano kama mimi ndo nataka nije kwa Angel. Angel anapenda mwanaume mwenye sifa zipi?
Heshima tu, ambaye ana heshima, ana appreciate kwanza kile ninachokifanya, kwa sababu mimi siwezi sipendi mwanaume ambaye atakayekuja kusema kwamba sitaki kufanya hichi kitu fulani uwe tu mke wangu. Hapana. Mimi nataka mtu ambaye ata appreciate kile ninachokifanya, atani appreciate mimi, ataniheshimu. Vingine vyote tunazoeana tu.
Pesa.
Ina nafasi ndogo sana, sio uje yani una direction yoyote, yani uelewi, yani kama wewe uwe tu na maisha yako ambayo unaweza ukajikimu mwenyewe. Yeah, hivyo.
Tumekuwa tukiangalia video za Angel Instagram na tumemwona ni mwanadada ambaye yuko vizuri kwenye kucheza, na nikimaanisha mambo ya viuno na vitu vingine kama hivyo. Labda tunatamani kufahamu vipi mambo yetu yale, unaona
Yeah. Mambo ya nini?
kwa viuno vile mambo yetu
Mambo yetu gani? Wewe ndio uweke open, mambo yetu gani hayo?
yale,
Yale yapi? Kawaida tu, mi sijui, labda ningekuwa na boyfriend labda ndo angesema bwana mchumba wangu yupo hivi, lakini mi sijui, mimi naona kawaida tu.
haje kusifia kwamba Angel noma.
Kawaida tu. Sijui bwana, mi sijui bwana, hiyo ikae tu hivyo.
Angel, wewe ni dansa mkubwa na unafanya kazi na msanii mkubwa Diamond Platnumz. Mnapokuwa location, ni changamoto gani sana ambayo Diamond Platnumz anakuwa nayo?
Changamoto, Diamond ana changamoto wa. Sometimes yeye waga anapenda sana vitu vizuri, so anahitaji kuona more, more and more. Mara nyingi tukiwa na shoot naye unaweza ukashoot muda mrefu sana, unachoka. Yani una shoot, yani yeye anapenda kuona vitu vizuri, na especially kama mtu una kitu kizuri, anapenda wewe unacheza kila siku mpaka yani yeye aridhiki, yani mpaka umridhishe ndo mtaacha. Yani kama video ya Inama tu tulishoot siku 3, imagine siku hizo 3 hapa Tanzania, zile shoot za Tanzania tu tulishoot siku 3. So hiyo ndo changamoto kubwa kwamba yeye anapenda sana kuona mtu akifanya kitu kizuri na anafanyaga mpaka aridhike. Hataki tu kurush, bwana nifanye nimemaliza nifanye nini. Hiyo ndo changamoto kubwa sana.
Okay, ninyi mnapokuwa mnasafiri labda kwenda nje kupiga show na vitu vingine kama hivyo, ni vitu gani ambavyo mnakuwa mnavipenda sana mnapokuwa as a crew sasa mko pamoja pale?
Kama vile kupiga story, tunataniana, hizo ndo vitu sana tunavipenda sana. Yani vitu vingi hivyo ndo vinavyo happen tukiwa tumesafiri, kutaniana, tunacheka, basi tuna ku have fun pamoja, kucheza cheza vile, kuenjoy basi.
Nani mchesi sana WCB?
Kwa dancer zama
Kwa ujumla.
Ray ni mcheshi sana na Moze ni wacheshi sana, yaani wanaongeaga sana, yani wale ni waongeaji. So mara nyingi hata wakiwepo kwenye hizi music video kwenye nini, waga wanaongea sana hao watu wawili, Moze na Ray, na wengine wanaongea wanatania sana.
Tanasha Ozari.
Sijui.
Tanasha Ozari.
Abi labda niliweke hivi, siwezi nikamchagua ni nani na nani, lakini mimi nampenda Zari kwa sababu ni mwanamke waga ana fight kama, yani yuko mwenyewe ana fight independent, hategemei mwanaume ili awe successful. So nampendaga, nikimwangalia yeye namuonaga tu kama mama yangu, sometimes kama dada ambaye ana inspire vijana wengine kufanya kuwa peke yao, ni kufanya kuwa independent. Lakini Tanasha naona tu hana, yuko cool, sijai kaa naye muda mrefu sana nikamzoea nikamjua. Yuko cool, hana dharau, anachangamka, yani mimi anaongea na watu vizuri, so sina wa kumchagua, wote naona wako sawa tu.
Diamond au Harmonize?
Hey, guy. Wote wawili, lakini wote wawili of course, wote wawili. Hey, siwezi nikachagua bwana. Baba, mtoto hapana. Wote wako sawa. The same.
Okay, na ni dansa gani ambaye unamkubali sana WCB?
Wote. Wote nawakubali, wote wote, kwa sababu mimi najifunza. Mimi sinaga mtu ambaye labda nasema na mtu mmoja ambaye na favorite nini nini nini. Mimi najifunza kutokana kwa watu wengi tofauti tofauti. So sina mtu ambaye nasema bwana huyu namkubali kuliko huyu, namkubali kuliko no, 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 wote nawakubali na wa respect kama kaka zangu, so yeah.
Angel Nyigu, tunatamani kufahamu ulipata vipi mchongo wa kuingia WCB?
Ilikuwa ni muda, ilikuwa kipindi cha Kwendalini, alikuwa anatafuta dancers kipindi kile, na akawa anataka dancers wa kike.
Tafuta mimi na mtu ambaye alikuwa amempatia jukumu la kutafuta dancers. Ndio nikaenda pale kama dancer wa Queen Darleen. And then after that nikaanza kufanya kazi na wasanii wengine pale pia.
Changamoto ambayo unakumbuka kabisa mara kwanza wakati unaingia WCB ilikuwa ni changamoto gani?
Uoga. Alafu pia hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, uoga tu, kwa sababu unakutana na watu ambao wanajua tena wana experience kubwa kuliko wewe, wakubwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni uoga sana sana, lakini mimi sijai kuto kuiamini kazi yangu, lakini tu ile uoga kwamba nimekutana na watu wapya, siwajui, sina mazoea nao, alafu unaenda kwenye lebo kubwa, unafanya kazi na wasanii wakubwa, lazima uwe na fear kwanza ile. So nilikuwa na fear tu, lakini vingine vyote kawaida tu.
Kwa mara ya kwanza kabisa ambapo unaingia WCB sasa, Queen Darleen ameshakuona sasa, ameshaletewa Angel Nyigu ndio huyo hapa dansa. Kitu gani cha kwanza ambacho alikizungumza baada ya wewe kufika pale?
Yuko sawa tu, naweza nikafanya naye kazi. Hicho ndio nilichokizungumza, then tukaanza kufanya kazi.
Kulikuwa na interview, something like that?
Hapana, kukuwa kuna interview. Nakumbuka nilikuwa na post sana video Instagram, so kuna dancer ambaye ndo alipewa jukumu la kushughulikia hiyo swala, aliona video zangu akaniita kwenye kazi. Alivyoniita kwenye kazi, yani nilienda kabisa kufanya kazi, nikaanza kufundishwa moves ambazo zilikuwa zimeshatengenezwa, nyingine nikawa tuna add na mimi za kwangu, and then hivyo ndio ilivyokuwa, kukuwa kuna interview.
Fresh, tumepiga story nyingi sana na Angel Nyigu, ni dancer from WCB Wasafi, na tumeona amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Tumeona show nyingi nyingi, show ya Kahama tumeona akifanya vizuri, amekuwa anafanya vizuri sana kama dancer. Tulikuwa naye leo, tumepiga story nyingi, nafikiri umefahamu mambo mengi mengi sana kuhusiana na Angel, lakini pia crew nzima ya WCB Wasafi. Naitwa John Wiz Classic, unaweza kuniita Mchaga Niseko ambaye utakuwa hujakosea. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya wewe ambaye unatazama sasa hivi ni kwenda kwenye YouTube channel yetu na kuandika pale Bongo Tips, alafu subscribe. Ukisha subscribe bonyeza alama ya kengele ili uendelee na uwe wa kwanza kupata info kutoka Bongo Tips. Instagram natumia kama John Wiz 1840. Angel, Instagram natumiaje?
Angel Nyigu. Angel Nyigu.
Angel Nyigu.
Haina underscore, haina what. Ina Angel Nyigu ya.
Haya, fresh. Tulikuwa na Angel Nyigu, next time tukutane tena. Fresh.
Thank you.